Ndio ulimpanga.
Habari yako?
Unaongea na Kendrick Kalisa kutoka Jumo TV.
Kusaidia nini?
Samahani brother, nimepata taarifa kwamba wewe ni kaka yake Menina.
Ndio mimi kaka, unataka nini kwani?
Samahani brother, kuna issue ambazo tulikuwa tunazisikia sikia.
Isu gani nyinyi wapumbavu mnakuaga wapelelezi pelelezi wa kipuuzi puuzi, unataka kitu gani sasa? Kama dadangu video zake zimezuia, wewe unataka nini sasa?
Hapana brother, nilikuwa sina lengo baya, kukupigia simu. Pia naomba unisamehe kama nakuwa nakuharibia majukumu yako au kama
Hebu acha upumbavu wewe. Yaani nyinyi siku zote mnakuaga wapuuzi wapuuzi tu. Sasa sikia, kama video yangu ya dada, yani ya dadangu imevuja, unataka kitu gani kikubwa? Unachokitaka kwangu mimi kitu gani yani?
kuna story ambayo nilisikia jana kwamba Menina baada ya kuitwa Basata, tangu alivyoenda Basata na kurudi kwamba ni hajaonekana, alafu pia tunasikia kwamba kuna tetesi anataka kujiua.
Kwa hiyo sasa kama anataka kujua kitu gani unataka?
Tulikuwa tunaomba utusaidie bwana, utupe taarifa Menina sasa hivi anaendeleaje, hali yake iko vipi tangu video zake zivuje. Samahani lakini kakaangu, tunakuomba.
Sitaki kusema lolote kuhusu hilo. Dadangu yuko fresh na sitaki kusema yuko wapi. Ila kikubwa tu mimi sipendi. Yaani kwanza mimi siwapendi nyinyi rafiki yangu nyinyi mnaofuatilia fuatilia mambo ya watu. Gani nyinyi? Kama video mmevujisha inatosha. Watu kibao wanakuja, yani mnanichanganya kichwa, yani natamani I say.
Hapana brother, sisi hatuna nia mbaya. Sisi kama nilivyokuambia mwanzo, sisi ni media. Tulikuwa tunahitaji tuwajulisha watu kila kinachoendelea, kwa sababu Menina na mashabiki zake wanampenda, Menina na watu wake pia wanampenda. Sasa
Hebu wewe sikia wewe, acha kuwa wangekuwa watu wanampenda ungekuwa wanamposti video zake. Kafanya kitu kibaya ndio mnafanya mna posti video zake chafu. Ila kafanya vitu kibao ambavyo ni vizuri lakini hamjata hata siku moja kumposti posti. Hiyo inamaanisha nini? Nyinyi wanafiki wanafiki sana. Alafu nyinyi waandishi wa habari ndio mnakuwa wachochezi sana nyinyi. Kwa mnakuwa pumbavu wapumbavu nyinyi. Bado mtu mumsaidia hapo hapo tena mnazidi kumkandamiza ili apotee kabisa. Mnataka tena muisi yake izidi kushuka. Acheni upumbavu bwana nyinyi. Wajinga nini nyinyi?
Hapana kaka, ndio maana
Wewe unashindwa kuelewa Kiswahili wewe ninachokwambia wewe.
nimekuomba radhi. Tulikuwa tunahitaji mashabiki wa Menina sasa hivi wajue kwamba Menina ana hali gani, Menina anaendeleaje na kipi ambacho kimekuwa.
Nimekwambia hivi, Menina yuko poa na hana shida yoyote. Tena ninachokwambia mimi sijui niseme nini jamani, dadangu kadhalilika pa kutosha jamani. Sasa ni tena mnataka tena, yaani mnazidi kumdhalilisha ili iweje nyinyi? Basi hata kaenda kila kitu kipo poa na yuko safi. Siwezi kusema yuko wapi kwa sasa hivi, ila yuko vizuri.
Kwa hiyo umeshindwa kutusaidia kwamba Menina ana hali gani sasa hivi, anaendeleaje tangu video zake zitoke vile.
Bwana, nimekwambia Menina yuko sawa, ila siwezi kukwambia yuko wapi. Yuko vizuri na hana shida yoyote na basi hata kila kitu amerekebisha, yuko fresh kabisa. Ila kikubwa tu nikimkamata huyo jamaa aliyosambaza video hizo au nikimkamata mtu yoyote, awe mwanamke awe mwanaume, aisee, lazima nimtie panga la kichwa, maana utakuwa ni upumbavu.
Samahani, mbona tunapiga simu ya Menina haipatikani? Tatizo ni nini?
Simu yake ninayo mimi, hawezi kupokea simu, hawezi kufanya kitu chochote kile. Sababu amekuwa mtu ambaye yani kama ameconfuse sometimes mpaka anataka kujiua, vitu kibao ambavyo vinatokea tukia. Yaani tupo naye karibu muda wote, sababu tunaogopa muda wote anaweza akajichoma hata kisu, hata akanywa sumu.
Kitu gani ambacho labda familia imepokeaje kwanza hizi taarifa au hizo video ambazo zimeonekana sana zinatembea katika social media?
Aisee bwana, sisi kusema kweli yani inatuuma kwanza kiufupi, afu tumepoteza muda mwingi sana kumpigania ndugu yetu, afu leo tunaona mapicha machafu kama vile aisee. Yaani kifupi sisi tumevurugwa wote, tumechanganyikiwa. Yaani tumekuwa na huzuni kubwa ambayo hatujawahi kutegemea. Ni heri tu mtu angekufa kuliko huu udhalilishaji ambao unaendelea sasa hivi mitandaoni. Sababu kila unapopita mpaka familia zote zetu zote zinatukanwa, yaani vitu kibao ambavyo vinatokea sasa hivi ambavyo haviwezi kwenda vizuri.
Tuna Menina tumepata pia habari, sisi tunasikia tu habari, na kwa sababu kazi yetu sio kuchonganisha, sio kugombanisha, ila ni kuweka vitu viende sawa. Ni ndio maana tumeamua kutafuta ndugu zake wa karibu na Menina, kwa sababu tumempigia simu yeye ni hapatikani.
Na kwa hali ya kawaida hawezi kuwa amepatikana. Kuna moja kati ya kitu kwamba kinazungumziwa sana kwamba Menina alikuwa ametolewa mahali, alikuwa anataka kuolewa, so mwanaume ambaye akamtolea mahali baada ya kuona zile video kwamba alizimia na hali yake hadi sasa hivi inaendelea vibaya. Kuna ukweli wote juu ya hilo?
Hamna ukweli yoyote, jamaa yuko vizuri, hajai kuzimia na hamna chochote ambacho kinaendelea. Alafu sitaki kuzungumzia hilo swala.
Hapana kaka, ndio maana tunakuomba bwana, samahani bwana.
Sasa wewe unataka nikuelekeze vipi ili unielewe? Yeah. Au nimefanya makosa kukusikiliza hapa na kukujibujibu?
Hapana kakaangu, hujafanya makosa. Ninashukuru sana kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo, Menina ana mashabiki zake. Kuna watu pia inabidi wajue anaendeleaje, sio wote wanaomchukia, wapo wanaompenda. Sasa kati ya hawa wanaompenda ndio wana force kujua hali ya Menina, na sisi kama media tumeamua tutafute ndugu zake wa karibu, kwa sababu yeye hapatikani. Na hicho kitu, na mwanaume ambaye anahusishwa kuvujisha hizo video tunasikia sikia pia ni Mwijaku. Familia labda pengine ina taarifa kuhusu hilo.
Yaani iko sisi hatukijui, na kama tungejua huyo jamaa huyo, ni muda mrefu tukipala chake tushakichuna ngozi, lakini hatuna uhakika ni nani, sababu hata yeye mwenyewe tukimuuliza analialia tu, anapiga piga kelele tu, mara anataka kunywa sumu, mara anataka kajitupe huko kwenye barabara, yani anatuchanganya tu, yani hatuelewi mpaka sasa hivi. Ila mimi namtafuta huyo jamaa alovujisha hizo video. I say, kitu ambacho nitachomfanya. Sasa tuone naye kama atainikwa hivyo katika mitandao. Yaani nitamfanya kitu mbaya, lazima nikate shingo yake, sababu ni upumbavu. Namzalisha mimi dadangu kweli? Dadangu mwenyewe anaonekana mpuuzi. Dadangu na uzuri wote ule. Siwezi kuwa mpumbavu kwa hili. Siwezi kumezea mate hivi. Siwezi kukubali hata siku moja. Lazima alipe. Na kama ningejua kama yeye ndio huyo kipara huyo sijui Mwijaku sijui nani, I say.
Menina
Sasa hivi ingekuwa kuna habari nyingine hapa.
hivi, Menina ni dada yako wa damu au ni dada yako wa hiari?
Dadangu kabisa, dadangu kabisa, dadangu kabisa, tumbo moja mimi na yeye.
Hali ya mama nyumbani iko vipi?
Aisee, mamangu ndo haelewi chochote, sababu mamangu amekuwa mtu wa kulia tu. Tokea hiyo kitu kimetokea ni kuwa mtu wa kulia tu. Na analia kutokana na matukio anayofanya Menina, analia tu kutokana na anavyotaka kujiua, akichanganya na huo upuuzi yani ndio hivyo tu, wote tume confuse kifamilia yani.
Basi kaka, naomba tukutakie siku njema. Tunashukuru kwa madogo ambayo umetupatia.
Poa.
Asante.